Bao. Kwa hiyo wakati wote akili yako inatakiwa iwe katika bao. Kwa hiyo isipokuwa kwenye bao.
Bao limeisha katika namna ya kutatanisha. Unalizungumziaje mheshimiwa?
Mchezo ulikuwa ni mgumu sana, na kwa kweli akifanya waziri hapa leo inabidi kamati maalum iundwe ili tuchunguze.
Mr.
Sio? Sasa subiri sasa. Hii hapa. Hii hapa.
Upige
Piga zile kule. Piga zile. Piga zile.
Asante sana. Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukibaki hapo hapo. Naomba tuelekee kwenye bao. Kwenye bao. Nimegundua mgeni rasmi akifungwa atasingizia bwana kupewa boda.
Tulimkumbusha hapo.
Hapo waandishi mtapata picha nzuri sana hapo.
Afu yangu inakuja
Nilikuwepo unanipata.
Hii hapa.
kidogo.
Bao tulifanya tafiti tukaenda kwa familia ya Mwalimu Nyerere. Karibu sana.
Waziri anza waziri.
Wakati Mheshimiwa mgeni rasmi na Mr. Waziri Nyoni wakiendelea na bao kwa kutumia bao hilo la Baba wa Taifa, niwakumbushe tu wageni waalikwa wote kwamba tumepata fursa ya kipekee ya kuwa na chanjo pia kwenye eneo hili. Kama tunavyofahamu mwongozo wa Wizara ya Afya kwamba popote ambapo tunakutana ni fursa pia ya kujiangalia afya zetu.
Imeisha.
Tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo Baba wa Taifa alijali afya yake. Kwa hiyo hapo nje kwenye tenti la nje kuna sehemu mahususi ambayo imetengwa kwa ajili ya kuchanja na kuna wataalamu. Una fursa ya kipekee leo ya kuchanja hapo ulipo na kujipatia cheti chako pia siku ya leo. Mheshimiwa DC, ukiona anakuelemea muitie OCD.
Kabisa.
Kwa hiyo natakiwa nile kwako. Kwa hiyo nikija
Unatakiwa ule kwako, sio?
Mtihani. Kwa hapo ndio hesabu inakuja sasa kwamba mimi nikilala kwa mfano kama
Piga hesabu hapo. Na sweat kabisa yani hii hatari. Nyoni usinifanyie hivyo Nyoni.
Simu yako.
Kwa hiyo piga hesabu kama unaishia wapi hapo, sio?
Yeah, kwa hiyo inatakiwa niishie sehemu ambayo let's say labda nimeishia for the sake of fun, labda nimechukua hapa. Kwa hiyo nikifikia hapa, nikiishia hapa kama kuna za kwako kwa unakula hizo zote.
Ah. Mfano umekula hapa sasa.
Kwa hiyo utakaposhindwa ni pale ambapo mimi nimekula za kwako zote wewe hujalazima.
Piga brown. Sio.
For fun. Tumezoea. Ah.
Hapo nyingi hizo.
Anachukua na hizo hizo za mbele yake.
Nyoni bana, waziri Nyoni kama anafuju si akatumwa na mzee Mpili au jamaa.
Amelala.
Sisi tuna watu.
Umelala, umelala. Wapi tafuta ya nyingi sasa?
Kwa hiyo natakiwa upige hesabu.
Natafuta nipige hesabu.
Kwa hizo
Hizi hapa. Hizi hapa. Hizi. Hizi hapa. Nachukua hivi. Hap, afu naenda hivi, naenda hivi. Kwa napiga moja hapo. Hapa hivi. Naweka hapa. Afu nakula na hizi zote. Nachukua hapa hivi. Nyoni hali yako tete.
Ah, hiyo toki.
Hapo ona bana. Naweka hapa, si ndio? Ka. Napiga ka. Hapo, hapo.
Kwa wale ambao wapo mbali na bao mpaka sasa hivi, Mheshimiwa, mwanzoni Mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa analegalega, lakini sasa hivi anaanza kuonyesha matumaini.
Hapo. Ah.
Nimekusaidia hiyo.
Nisaidie.
Umetakata, hapo anaitwa umetakata.
Nakula na hiyo. Sawa.
Nakula zote. Kama mpaka huko hivi. Sio kanichukulia hii sawa hii.
Bado nakula sasa hapa. Siku nyingine
Natakiwa nichukue na
Ah.
Itakiwa nichukue na yaani kwenye bao siri yake.
Au niweke mpira kwa pani.
Usipokuwa
Bado bao zuri.
umeangalia, yani hiyo ndio siri ya bao. Kwa hiyo wakati wote akili yako inatakiwa iwe katika bao. Kwa hiyo usipokuwa kwenye bao,
Bao limeisha katika namna ya kutatanisha. Unalizungumziaje Mheshimiwa
Mchezo ulikuwa ni mgumu sana, na kwa kweli alifanya waziri hapa leo, inabidi kamati maalum iundwe ili tuchunguze.
Mr. Nyoni, unasemaje?
Yaani unajua ilivyoanza ikabidi kwanza nitulie nipate ile wosia wa baba wa taifa, nikaona sura yake inakuja kabisa, na nikatumia technique alizokuwa anatumia baba wa taifa na nimemfunga mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Ngoja
Sisi tuna watu.
Ngoja sikia. Kwa upendo wa baba taifa alitufundisha, hata amefanya vyote hivyo, mimi nimemsamehe, tunaendelea.
Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mbona upande wako kama hakuna kitu? Zimehamia huku, imekuwaje?
Ni upendo.
Jamani, makofi, makofi ya kutosha kwa mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa DC Godwin Gondwe pamoja na Mr. Waziri Nyoni kutoka FHI 360. Na sasa basi, baada ya kuwa mheshimiwa mgeni rasmi ameshiriki kwenye tukio la michezo yote miwili ya Baba Taifa pool table pamoja na bao, tunaomba sasa usogee uingie kwenye nyumba kwa ajili ya kujionea nyumba hii ya Baba Taifa, ambapo Neema, naomba usogee, utakuwa unatupatia
Anaandika, lakini hata mtu akiandika kuhusu yeye alikuwa anasoma kwa karibu. Kwa hiyo tukaona kwamba tuweke ili kabati ili mtu yoyote ambaye anataka kujua kuhusu Mwalimu basi kuna vitabu hapo tofauti tofauti vimeandikwa, atajifunza. Lakini hili kochi ni kochi pendwa. Tumejaribu kuuliza tukaambiwa hili ni kochi ambalo alikuwa anapenda kulikalia yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumejaribu kuliweka huku kuonesha utofauti kwamba hili ni kochi pendwa. Lakini hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili sanduku ni sanduku la uhuru.
La uhuru.
Hili ni sanduku la lenyewe, sio kwamba tumetengeneza. Hili sanduku lenyewe linaitwa sanduku la uhuru.
Lenyewe ndio.
Tunaona hichi kifimbo hapa ni kishoka cha jadi ambacho kinaelezea kabila la Kizanaki. Hichi kishoka kwa kabila la Mwalimu Nyerere, mtoto wa kiume anapokuwa tayari ameamua kuoa, anakuwa na maisha yake sasa kujitegemea, ana
Okay.
fimbo hii ni fimbo ambayo sasa alikuwa akienda kwenye vikao vya siasa.
Hii hapa.
Fimbo mambo ya namna hii. Kwa hiyo baada ya kuwa tumegundua hilo, kwa sababu makumbusho yetu inahusiana na siasa, upatikanaji huru, tukabidi tuitengeneze casting, sio original, yenyewe ipo kwa familia.
Hebu mheshimiwa wake hapo kama mwalimu alivyokuwa anashika.
Mheshimiwa ishike hiyo.
Gani hapo?
Hapana, apige hizo nyingine.